Na hivi ndivyo unavyoweza kutengeneza pacha yako kupitia CapCut. Unachotakiwa kufanya, hakikisha una application ya CapCut and then rekodi video mbili. Video ya kwanza simama upande tofauti utakaosimama kwenye video nyingine. Nikiwa namaanisha mfano kama mimi video ya kwanza nimesimama kulia na nyingine nimesimama kushoto. Na kinachotakiwa kufanya, hakikisha video ya kwanza unaikata sehemu ambayo unataka iishie. Alafu video ya pili bonyeza neno limeandikwa overlay, hakikisha unaiselect, alafu unabonyeza neno lililoandikwa overlay, video hiyo itashuka chini ya video ile ya kwanza, and then utaidrag pembeni mpaka sehemu itakapo fit na ile video yako ya kwanza. Kama unavyoona hapo, ninahakikisha zimefit kabisa ili isiweze kuonesha tofauti ya aina yoyote. And then baada ya kufanya hivyo, select hiyo video ya chini, tafuta neno limeandikwa mask hapo chini. Baada ya kuliona hilo neno lililoandikwa mask, tafuta sehemu hiyo imeandikwa horizontal, na hapo utapata mstari huo na utaupeleka pembeni kadiri unavyotaka, and then itakuonesha watu wawili. Na mind you, ili uweze kushuti video za namna hii, hakikisha una stand ya kushikilia simu, yani kamera haipaswi kutikisika kabisa.